Sasa katika dalili za kiyama, mnyama ataongea na mtu, tena ataongea kwa lugha zao. Ikiwa wewe ni Mnyaturu, ataongea Kinyaturu. Ikiwa wewe ni Mmakonde, ataongea naye Kimakonde. Ikiwa wewe ni Mchina, ataongea naye Kichina. Ikiwa wewe labda ni Mmanyema kutoka Kigoma, ataongea nawe Kimanyema. Ikiwa wewe ni Muha, ataongea naye Kimuha, Kiwaha. Ikiwa wewe mtu wa Tabora Mnyamwezi, ataongea naye Kinyamwezi. Ila kama hujui lugha ya kabila lako, ataongea naye Kiswahili. Na hapa hamna mtu asiyejua Kiswahili hapa. Hamna. Ataongea naye Kiswahili. Ataongea na Wachina, Wazungu, Waarabu. Kama wewe mzungu ataongea naye Kizungu. Kama wewe ni Mganda ataongea naye Kiganda. Ataongea lugha zozote yeye anapiga kama ana akili timamu. Hayo ndio maajabu ya Allah subhanahu wa subhanahu. Inatakiwa tujue au tufahamu ya kwamba huyo mnyama ni mnyama wa maajabu. Kutoka kwa Sheikh Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari. Sheikh Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir at-Tabari yeye anasema kama alivyosema Sheikh Hasan al-Basri. Sheikh Hasan al-Basri huyu alimsifia sana mnyama huyu. Hasan al-Basri alimsifia sana mnyama huyu sana. Alimsifia huyu mnyama na akaeleza sifa zake. Huyu mnyama kwanza, sifa yake ya kwanza, nisikilize kwa makini, tega sikio lako kwangu. So mimi natoa mawaidha, wewe unafanya unaongea na shoga yako. So mimi natoa mawaidha, unaongea na simu, una chati. Semeni la ilaha illallah. Inatakiwa tujue ya kwamba Sheikh Hasan al-Basri akamtaja huyu mnyama akasema, mnyama huyu kichwa chake ni mfano wa ng'ombe dume, macho yake ni mfano wa nguruwe, masikio yake ni mfano wa tembo, shingo lake ni mfano wa mbuni, kifua chake ni mfano wa simba. Mnyama huyu mkia wake ni mfano wa kondoo, rangi yake ni mfano wa chui, muonekano wake ni mfano wa paka. Mnyama huyu miguu yake ni mfano wa ngamia. Mnyama huyu miguu yake ya mbele na ya nyuma yana urefu wa dhiraa 12. Yana urefu wa dhiraa. Sasa jifikirie miguu ya ngamia ikoje? Urefu wa dhiraa 12, alafu unaambiwa yupo mfano wa paka. Wewe ni maajabu ya Allah. Wewe paka unajifikiria paka yuko yukoje? Kadogo. Alafu huyo mnyama miguu yake dhiraa 12, yana urefu wa dhiraa 12. Huyo ndo Allah huyo. Maajabu ya Allah. Na mnyama huyo katika mkono wake wa kulia atashika fimbo ya Nabii Musa.
Yake fimbo hiyo nitaelezea. Semeni insha Allah. Mkono wake wa kulia atashika fimbo ya Nabii Musa. Ile fimbo ya Nabii Musa ndo ataishika yeye kwa mkono wa kulia. Mkono wa kushoto atavaa pete ya Nabii Suleiman. Mkono wake wa kushoto atavaa pete ya Nabii Suleiman. Sasa sifa ya ile fimbo anaifanyia kazi gani? Hawachapi watu, bali anafanya nini? Ile fimbo ile, ikiwa wewe ni mwema, pale ndio utajua kwamba wewe ni mwema au wewe ni mwovu. Atachukua ile, kama wewe ni mwema, kama wewe ni mtu wa peponi, atakuweka alama na ile fimbo, alama nyeupe na ile fimbo ya Nabii Musa katika paji la uso wako hapa, ataweka alama nyeupe kwa ile fimbo ya Nabii Musa. Sasa ukiona kaweka alama na ile fimbo ya Nabii Musa, alama nyeupe hapa, ambayo alama hiyo imeandikwa mu'min, ukiona hivyo wewe furahi tusema alhamdulillah, mimi mtu wa peponi mimi. Sema hivyo tu. Ukiona kaandika kwa ile fimbo ya Nabii Musa. Ila ukiona kaandika na ile pete ya Nabii Suleiman katika paji la uso wako akaandika kafir, wasema tu mimi mtu wa motoni jamani. Sema tu hivyo. Sema ni la ilaha illallah. Wala hayatamfaa mtu imani ya nafsi yake, haitamfaa mtu imani ya nafsi yake. Turudi katika aya Allah anayosema siku hiyo katika dalili za kiyama imani ya mtu haitakubaliwa. We duniani ulikuwa muovu, watu hawakupendi, wakuona kuona we muovu, unawatendea watu vibaya. Utamkuta mtu tajiri basi anajivuna na mali zake, hawatesa watu mtaani, Ajiona yeye ni bora kuliko wenzake, yeye haishi na wao na wenzake vizuri kwa amani. Kuna aya niliitoa baadaye kule mwanzo, si mnakumbuka ile aya? Sikuichambua vizuri kwa sababu makusudio yangu ni kuisoma hii, ni kuelezea dalili za kiyama. Ila inshallah kwa kuwa Allah amenijalia, nataka nielezee hii aya kwa ufupi kidogo. Aya hii iliteremshwa kwa sababu ili ujue kwamba mtume hadi wale wasiokuwa Waislamu mtume alikuwa anaishi nao vizuri, alikuwa anawapenda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii aya ina historia ndefu sana. Inshallah ndugu zangu, mimi nitaishi hapa tu kwa sababu hii aya nikisema nishereheshe tutatoka usiku hapa. Sasa insha Allah nitaishia hapa kwa kusema wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema la ilaha illallah.
Wa alaikum assalam wa rahma wa baraka wa maghfira wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. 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 Shekhe mtoto na mimi leo amenigusa kabisa kabisa. Leo kagusa nyoyo za watu. Anasema wewe jifanye mjanja tu. Kuwa na vibada, kuwa na madanga, Lakini ikifikia sasa wakati wa siku ya Kiyama, huna udhuru utauleta wewe, maana yake tayari mema yako yashakoma na kheri zako zishakoma, wewe unaandikiwa madhambi tu. Wewe siku hiyo ni kwenda kama wa motoni wa motoni, kama wa peponi ni wa peponi. Haina hata shebaraka siku hiyo. Mwenyezi Mungu, mimi nilimlea mtoto, mtoto alikuwa shekhe, mtoto alikuwa sharifu, anatoa mawaidha, nataka niegamie kwa mwanangu. Siku hiyo hakuna hiyo. Tusemeni la ilaha illallah. Kila mtu atashughulishwa na jambo lake. Atashughulishwa na nini? Mtoto atatushtaki siku ya Kiyama. Tazama Mungu, subiri na mimi nifanye kheri. Mtoto anasema, Allah anasema, walikujieni waonyaji wetu katika miji yenu, walikujieni manabii katika miji, wakakuonyeni siku ya Kiyama, siku ambayo ni leo. Mliwapuuza, mliwapuuza, mkaendelea na mambo yenu, mkashughulishwa na dunia. Si mtoto anasema siku hiyo nafsi ya mtu haitashughulikia nafsi ya mtu mwingine, kila nafsi itashughulika na jambo lake mwenyewe. Ndugu zanguni, mauti yapo, kiama kipo, kufa kupo. Na usiseme mi kijana sifi leo. Almauti bakhtatan, mauti yanakuja ghafla. Mi juzi juzi nilikuwa Kibiti, kuna kijana maarufu sana anaitwa Uwesu, mpaka saa 9 jioni yuko dukani kwake anafanya majambo yake, akatoka na bodaboda pale akaenda mji fulani hivi wa pili, basi yuko kwenye kona na pikipiki, kavana na pikipiki mwenzie hapo hapo, inna lillahi. Saa 1, yani katoka kwake saa 9, damu damu kumwagika hospitalini saa 1 kamili kafa. Kashapanga mipango yake, naenda huku nikirudi itakuwa hivi, mwanangu itakuwa hivi, mke wangu itakuwa hivi, lakini